Kutoka E-News tunakuconnect kwa sababu hii ni Codes of Entertainment. Hey man, you know what I mean. Hey, Jose Ability ni new face kwenye industry ya Bongo Flava, yeah. Amekuwa ni mshikaji ambaye anazungumziwa sana kwenye hii industry na watu wengi wanasema kwamba huenda akawa na kitu kikubwa na kitu fulani hivi ambacho kitasababisha baadaye watu wamzungumze kitofauti. Dang, pesa inaonekana kumpa jeuri ya kupata collabo na wasanii wakubwa, yani anatumia kibunda ili kuwachukua washikaji, na hii ni baada ya kuzungumza kwenye E-News kwamba wasanii wakubwa wanachukulia kama wafanyakazi wenzake hivi, so pale ambapo wanahitaji huwa wanawapoza kidogo na kibunda, alafu wanaingia studio wanafanya kazi. Na hii ni baada ya kusema kwamba ana collabo kati ya yeye na Ney wa Mitego inakuja hivi karibuni, lakini pia ana collabo nyingine nyingi zaidi ambazo zinakuja hivi karibuni, tutegemee. So hii inasababishwa na mkwanja kuwanyaka washikaji au ni aje ni aje? Yes, amenyosha maelezo kupitia E-News Jose Ability.
Pale unapomhitaji mtu, changamoto unaweza ukamhitaji na asikufanyie kazi yako on time. So tunatumia nguvu ya uvumilivu na kuamini tu.
Sasa unawapataje mwanangu Ney, Recho, Gnako na wengine?
Yeah. Wanapatikana kwa sababu si hao ni kama wafanyakazi wenzangu, isipokuwa labda mimi sijakomaa sana kikazi. Kwa hiyo ninapohitaji kwenye misingi ya kikazi tunawatafuta tu, wanapatikana humu Dar es Salaam.
Kifedha au kivipi? Kwa sababu kuna msanii mwenzio ambaye anatoka anatafuta jinsi ya kumpata Ney hajui.
Pesa ina nguvu yake na hiyo ndo inaniongezea nguvu kubwa, isipokuwa kwamba na nguvu ya ushawishi, nguvu ya kustruggle. Yeah, yani unakuwa na hivyo vitu vyote.
Lakini fedha ipo. Kwamba ukimpigia anaambia bwana dau lako lipo.
Muhimu hicho kitu ndio ambacho wanakitafuta wenyewe.
Kwa hiyo dau lipo.
Lipo tunakubaliana. Sometimes naweza nisifikie kile kiwango ambacho nastahili walipe na wabembeleza. Bana kaka, hapa inatakiwa tufanye hivi na hivi kusudi tusogee.
Huwa wanaangalia ngoma zako au ukishawaambia bwana mimi nahitaji ngoma na hela yako hii hapa, anakwambia fresh.
Kama Ney na Gnako pia aliona kazi na kuna baadhi ya kazi alizikubali, lakini pia hata Ney alifanya vile ikawa ni vyepesi zaidi kwa sababu kuna na yeye pia kuna moja kati ya kazi ambayo nilikuwa nataka niachie ya Recho, kazi ya Recho, Ney pia alinisupport kusudi alifanya Recho atokee kwenye video kwa aliweka nguvu yake ya ushawishi. Kwa sasa ilivyokuwa vile ina maana ikawa ni rahisi pia hata kumtumia Ney.
Kwa hiyo hawa wasanii wakubwa pamoja na kwamba unawatumia, unawapa fedha kiasi fulani, lakini pia huwa wanaangalia kazi ndio kumpa mtu collab.
Ya kazi pia, kazi, usiriasi wako na muonekano.
Muonekano hiyo vipi?
Hiyo hiyo ndio imekaa hivyo.
Hapo kwenye muonekano unamaanisha nini?
Unatakiwa yani wanaangalia sana hicho.
Uko kistar?
Naweza nikasema hivyo yani.
Yaani wanaangalia kwamba huyu mtu anajua bling bling ame nini au?
Muonekano tu unaweza kukusaidia tu kukupa userious wa mtu unayekutana naye, kujua huyu ni mtu wa staili hii. Hivyo yani.